Uhuru wa kuabudu miaka 40 na hata kupitia mateso kwa shughuli zao. Hata hivyo, kwa dini ya roho ya mafuta pole lenye chimbuko lake katika maeneo ya Pokot, sasa imekuwa jiwe la pembeni kukabili mila zilizopitwa na wakati. Collins Shitiabayi aliweza kuzuru eneo wanakoamini ni Yerusalemu katika kaunti ya Pokot Magharibi, na hii hapa taarifa yake.
Matukio ya mwaka 1945 yangali akilini mwao. Mamia waliuawa huku maelfu wakitorokea nchi jirani ya Uganda wakihofia usalama wao. Serikali ya mkoloni ilipiga marufuku shughuli zote za dhehebu la mafuta pole, lakini hata baada ya nchi hii kujipatia uhuru, bado marufuku hiyo ilikuwepo. Waliidhinishwa rasmi kuabudu mwaka 2012 baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 67 ya matunda ya uhuru.
Walikuwa hawakusikizana na wakoloni na akawawa kule Kolowa. Baada ya hiyo kanisa pia ilianza kurudi kwenda chini na watu wake walisambaratika mpaka wakaenda upande wa Uganda hadi miaka wa 1972.
Msungu amefunga hii kanisa, amesumbua kabisa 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 mpaka unaua watu wengine huko Kolowa huko.
Lakini tangu wakati huo waumini wamekuwa mstari wa mbele kubadilisha walivyochukuliwa, na mahubiri yao yanalenga tamaduni zilizopitwa na wakati ya wizi wa mifugo na tohara kwa mtoto wa kike, huku wakionekana kufaulu, kwani mila zilizopitwa na wakati zimepungua kwa asilimia kubwa.
Ndio tukaamua ya kwamba tujenge mashule ili watoto wetu wasome, waongee na Kenya, Uganda, Tanzania, wapi bila matatizo. Naona hata sisi pia tujui Kiswahili sana nini.
Wanasema nia yao ni kuhakikisha mila zinazosaidia kuvunja sheria zinaisha kabisa katika eneo hili lililosalia nyuma kimaendeleo.
Ingekuwa akupunga na wasungu, kelikuwa hata tumepika mbali sana. Kwa maana wanajua wakati hiyo tulisuia, ndio wakati ile ilikaa namna hii tuliteseka sana.
Wenyewe huchanga pesa ili kujenga shule na makanisa haswa katika maeneo yanayokabiliwa na utovu wa usalama.
Mchango itakuwa tarehe 3 mwezi wa 11. Tunaweka nguvu kabisa kuchanga. Tunakaribisha hata rais.
Wenyewe wanasema kwamba kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima, na wakazi wa eneo hili la Tamu wameamua kuzamia neno la Mungu ili kuwa na maadili mema. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, eneo la Tamu, kaunti ya Pokot Magharibi.